Kwanza vile wewe nakupenda na ndoto sasa. Huu nimeamua kunisaliti. Nita make sure nimeanza na wewe. Mimi mpaka niliongea mbele ya watu wewe. Nita make sure nimemaliza na wewe.
Toa mapenzi hapa, pastor ako wapi?
Mapenzi ya nini?
Pastor, hebu hiyo simu.
Nilisaidi na huyu kijana huyu. Utajua mimi ni nani?
Hiyo ni security anapiga. Leta ni.
Security anapiga.
Utajua mimi ni nani? Utajua mimi ni nani?
Wacha security wafike ndio utalia
Hello.
Utajua mimi ni nani?
wimbo zako za mapenzi.
Panda hivi juu.
Mapenzi gani?
Utalia hizo wimbo zako za mapenzi.
Mimi sijai kuchukia.
Baba Shida anasema aje?
Kwanza nitaanza na wewe. Wewe utanijua.
Sawa sawa.
Uliacha kusaidi na mimi. Nilikuwa nafikiria ni huyu, hata afadhali huyu sahi. Mtanijua. Cha kuniangalia hivyo.
Huu utakufia hapa ndani.
Mani kumeze sahi.
Unajua
Nikikufa spirit yangu ikikuja.
Utakufia hapa.
Wewe.
Huu ni wezi. Mimi siogopi watu kama wewe, unasikia? Hivi vitu vya baridi uko nazo hapa ni za ujinga.
Joto tumafuta.
Unasikia?
Joto tumaji.
nini shida yako? Hata bado haijakuguza na unataka kulia.
Usimwagile.
Wewe ndio unataka kutushtua.
Utajua.
Msame, msame.
Tunataka pastor. Na kuongelesha kama ndugu sasa hivi.
Pastor,
Nipe maji.
Nyamaza, nyamaza mdomo.
Maji. Maji.
Pastor ako wapi?
For the first time naongelesha mtu kama huyu vizuri.
Yaani hata wewe huoni, unafaa kuuliza watu wenye walipitia. Watu huoni tunajaribu kuwa lenient na
Siongee. Utakufa na
Shida unajua unaweza tandika upate unatandika mtu tofauti.
siongee.
sasa tunawaambia tunataka pesa. Kazi yetu ni pesa.
Money, money, pesa.
200,000, 2 million wekelea on the table.
Na yangu mzima ndio niache hii kazi.
Tumalize hiyo biashara. Tutaacha kazi.
Lakini wewe. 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 Wewe.
Acha kunipoint, naweza kupiga slap hapa mtaani, unasikia? Wacha kunipoint.
Unijui.
Ati 2 million.
Uniue.
2 million.
Haya, basi nikaa tu na hiyo 2 million.
Kumaliza hata wewe.
Utafanya nini?
Mkitupatia 2 mko na 2 million?
Tuna 2 million. Wewe unaona nakaa niko na 2 million.
Kama hamna 2 million,
Atoe wapi na anasifa watu.
Nyamazishe mdomo.
nyinyi wenyewe mtajiweka pamoja, mtoe sacrifice yenu, mmoja yenu tuwapatie pastor.
Sacrifice tulete mbuzi.
Hapana, mmoja wenu nakunywa damu.
Ati tukunywe damu.
Mmoja wenu.
Kwanza ya huyu.
Kama hamna pesa, lete hiyo.
Sikubali ya huyu, huyu. Huyu anajifanya sana huyu.
Brian. Huyu tuache aende na security.
Usiniue.
Huyu, hii ni background noise. Hii ni makelele tu inatudisturb. Aende afinywe huko ndio aongee venye anataka kuongea.
Mimi nataka ujamaa hivi. Nini anasema kwanza?
Ati tukunywe damu ya, ati nikunywe damu ya Brian. Ama Brian akunywe damu yangu.
Nyinyi wawili
Nyinyi mkunywe damu.
Si wote wawili.
mkunywe damu, tuwapatie pastor.
Tukunywe na nani?
Na sisi
Unajisikia kenye unaongea? Unajisikia kenye unaongea?
hiyo naongea, nasema ukweli, sifichi. Hivyo hivyo ndio kuko. Hata mfanye nini?
So sisi tukufe juu yenu. Sifanye hata mkufe juu yetu. Sisi tubaki tufanye kazi. Wewe unaweza tafuta 20,000 siku moja. Uko na pesa wewe? Unataka sisi tukufe tunatafuta pesa. Wewe unafanya kazi gani na kusaidia watu? Sisi tunatafuta millions of money in a month.
Hiyo millions unatumia kusaidia watu.
Inasaidianga watu
Wewe imekusaidia.
Inasaidia nini?
wa chama yetu.
Hiyo pesa imekusaidia nini wewe?
Mimi siku ndaenda vacation. Kuja unione. Sai Kaingo ako wapi siulize. Anasherehekea usiku na mchana.
Hautoki hapa. Hautoki hapa.
Haina shida.
Ati siku utaenda vacation.
Sitakufa na nirukurudie.
Anadhani ataenda vacation.
Hautoki hapa.
Endelea vacation.
I will.
Hautoki hapa.
Vacation yako ni security viboko 3 kila siku.
Hautoki hapa.
Viboko.
Una stretch hivi unawekwa 5.
Haina shida. Bora nikufe na nikurudie nikuue. Kwani nikikufa hutabaki?
Tutaona tu. Mungu amenilinda.
Mlisema yani mimi nisaidie na wewe.
Mungu amenilinda mimi.
Kwa fikira nasaidia na mimi sawa. I will show you.
Wow, pastor.
Bora nikikufa nisikupata. Mimi nitakuhangaisha. Nitakuwa nakubeba usiku na kupeleka kwenye nataka na kurudisha saa 4 ya mchana watu wakishajua umebebwa.
Nasikia kulala nimechoka.
Hizo zinaitwa ndoto. Ati?
Nasikia kulala nimechoka.
Hapa ni magoti unafaa kuwa umepiga hapa chini.
Ngoja, hebu nikuulize venye uliingia kwa hiyo mlango uliona imeandikwa hoteli?
Nataka kula na maji.
Hoteli.
Kuna hoteli imeandikwa Uliona lodging hapo?
Uliona hapo imeandikwa Sarova.
Sasa nyinyi mkimtushika
Uliona Sarova hapo juu?
Piga magoti hapo. Wewe.
Ingia hapa chini.
Chakula.
Piga magoti hapa chini.
Brian, tukibembeleza mtu
Tumekubembeleza sana. Piga magoti hapa chini.
Aye!
Umeenda chini.
Kaa chini.
Wewe tumekubembeleza sana.
Unasikia? Fanya kenye unaweza fanya, unasikia?
Msiniue, msiniue, msiniue.
Fanya kenye unaweza fanya, unasikia?
Msiniue.
Brian, mtu tumebembeleza sana.
Msiniue, msiniue.
Huyu mtu tumebembeleza sana. Hebu zima hapo.
Msiniue, msiniue.
Zima hapo. Ah.
Utatupea pale pasta yako.
Zima hapo. Ah, huyu mtu tumebembeleza sana.
Utatuambia pale pasta yako.
Basta.
Huyu mtu
Wewe wacha ujinga, utatuambia.
Pesa, pesa bwana.
Ako wapi pasta?
Wewe
Pesa nani anakupea?
Wewe Wewe
Nani anakupea pesa? Nani anakupea pesa wewe?
Tumekubembeleza madakika ngapi wewe?
Utatuambia pale pasta yako.
Tumekubembeleza madakika ngapi?
Utatuambia pale pasta yako.
Tumekubembeleza madakika ngapi wewe?
Hapana.
Utaongea.
Nani unataka?
Utaongea.
Unataka nani atoka damu?
Ati unataka kunyonya damu?
Damu ya nani wewe?
Wacha kwanza tuone yako venye inakaa.
Ya nani?
Leo Leo tuone venye damu yako inafanana.
Wacha kwanza tuone. Unasikia?
Leo tunataka kuona Leo tunaona venye damu yako itafanana, si ndio?
Kuona venye inakaa. Mimi sitaki kutambua ujinga kama ya Kaingo, unasikia?
Kunywa damu.
Eh?
Ngina, ulikuwa unachukua nani?
Unasikia?
Ulikuwa unachukua nani wewe? Eh? Ulikuwa unachukua nani? Unaongea kama mbuzi, utaongea kama ng'ombe. Ulikuwa unachukua nani?
Utatuambia pale pasta yako.
Msiniue.
Hiyo ujinga unatuambia watu hatuwezi tuambia watu unasikia? Hakuna mtu akona pesa, unasikia?
Utasema penye pasta yako.
Utatuambia pale pasta yako.
Msiniue.
Utatuambia pale pasta yako.
Sio mimi.
Hatubakishi wewe.
Umesema unajua pahali yako.
Utasema penye yako.
Sio mimi ni
Si umesema unajua pahali yako.
Utasema penye yako.
Mahali yako.
Unajua pahali yako?
Pesa.
Utatupeleka huko.
Pesa, hapana.
Pesa, hakuna pesa unapata.
Hapana,
Anaongea mambo ya pesa.
Hakuna pesa wewe.
Nitawaambia.
Hakuna pesa unapata.
Ako wapi pasta?
Wewe.
Ako wapi pasta? Ako wapi pasta?
Wewe.
Huwezi mpata.
Eh?
Huwezi lazima tukunywe damu yenu.
Nani?
Lazima tukunywe damu yenu.
Unarudia tena.
Bwana mnataka pasta.
Brian.
Tutakunywa damu yenu.
Huyu mtu viboko haziwezi maombi. Maombi.
Wapi?
Wapi hiyo?
Washa hapo, washa hapo.
Wapi hiyo? Washa hapo.
Ai, hapana.
Washa hapo hiyo kamera.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe.
Hapana, hapana, hapana.
I'm going to pray for you in the name of the Lord.
Hapana, hapana, hapana.
Na utaokoka, utachomeka na kila kitu itaisha.
Umesikia?
Ui.
Brian.
Hiyo kainga anapiga. Nataka hiyo simu yako iko wapi?
Please. Huyu ni nani anapiga?
Nani anapiga simu?
Ui.
Hiyo ni simu yake?
Hata
Hiyo ni simu ya nani?
Hiyo simu ni ya nani?
Hiyo simu inatoka wapi?
Hiyo simu iko wapi? Iko wapi hiyo simu?
Choka.
Wapi simu?
Imenyamaza. Wewe.
We, hiyo simu ni gani?
Hey, hey.
Hiyo ni simu gani inalia?
Sijui ya mkubwa.
Eh?
Ya mkubwa.
Wewe ni mkubwa na anakupigia?
Eh, ni mkubwa ananipigia. Hiyo ni mkubwa anapiga.
Sema ako na simu.
Hiyo ni mkubwa. Mkubwa.
In the name of the Lord, unanyoshilia nani, unainulia nani mdomo hapa? Utaongea.
Usema kwa wapi?
Utaongea. Utaongea.
Toka hapo chini.
Toka hapo chini wewe. Toka hapo chini. In the name of the Lord. In the name of Jesus Christ. Toka hapo chini.
Tuambie pale Tuambie pale pasta yako.
Toka hapo chini. Utatuambia penye pasta yako.
Tuambie pale pasta yako.
Utatuambia penye pasta yako.
Tuambie pale pasta yako.
Utatuambia.
Utatuambia pale Kaa chini.
Utatuambia penye pasta yako. Eh?
Kaa chini.
Nachomeka.
Eh?
Nachomeka.
Chomeka kabisa.
Chomeka.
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 Nachomeka.
Ban.
Ah!
Ban.
Jesus name. Ban. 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 Utatuambia pale pasta yako.
Utatuambia penye pasta yako.
Utatuambia pale pasta yako.
Utatuambia.
Eh?
Damu, damu.
Eh? Damu gani?
Ati damu gani?
Damu ni ya Yesu pekee yake, unasikia?
Damu gani?
Eh?
Damu gani?
Rudi hapa chini, piga magoti hapa.
Rudi hapa chini.
Piga magoti hapa.
Rudi hapa chini.
Yaani utaona unaona hiyo mdomo uko nayo? Lazima utamaliza utuambie wapi.
Utaongea wewe.
Utaongea.
Utaongea leo.
Inachomeka.
Eh?
Nachomeka.
Chomeka.
Nachomeka.
Chomeka.
Nachomeka.
Chomeka.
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 Mtu anatuchezea sana akili.
Huyu ni nini?
Angalia mtu.
Utatuambia pale pasta yako. Eh?
Unatetemeka? Si nilidhani unachomeka.
Utatuambia pale pasta yako.
Unasikia baridi?
Hapana.
Unasikia nini?
Pasta kona wakubwa wangu. Hiyo moto inachoma. Moto.
Chomeka kabisa.
Utatuletea pasta?
Utatuambia penye pasta.
Utatuletea pasta? Eh?
Pasta siwezi mtoa mimi, si mkubwa. Kuna mkubwa anamtoa.
Mimi sitaki umtoe, nataka utuambie pahali yako.
Wewe tuambie penye yako.
Unasikia?
Hamwezi mpata.
Tuambie pahali yako pasta bwana.
Wewe tuambie penye yako.
Eh?
Tumemfunga huko Karungu.
Imagine.
Ati?
Karungu huko.
Karungu ni wapi?
Karungu ni wapi?
Huko.
Karungu ni wapi?
Karungu Narok kwenda ndani. Karungu.
Narok.
Kwenda ndani.
Narok ndani.
Narok.
Mahali kunaitwa Karungu.
Karungu.
Ndio pasta yuko, lakini hamwezi fikia hapo.
Mbona tudanganya?
Hamwezi fikia hapo ndugu zanguni. Hamwezi fika.
Hakuna place inaitwa Karungu bwana.
Hamwezi fika.
Under security.
Hakuna place inaitwa Kalungu Narok.
Under security.
Kalungu, Kalungu.
Anachunga.
Karungu ni wapi?
Hiyo ndio najua. Karungu, Narok ndani. Narok.
Karungu najua ni ingine, hakuna Karungu Narok.
Kalungu ni wapi?
Kuna hii forest ingine iko hapa ndani ukiingia hiyo njia. Iko ambaje? Unapo jinsi ukienda ndani.
Eh.
Hapo hiyo rafu inaitwa aje?
Ukipitia njia ya nyuma hii hapa mbele.
Eh.
Eh.
Huko ndio kuna forest huko mbele.
Eh.
Choto.
Eh?
Choto.
Moto!
Utachomeka.
Karungu ni wapi?
Choto.
Karungu ni wapi? Sema ukweli.
Tutaongeza maji.
Ah ah.
Eh?
Niwaambia, nimewaambia.
Karungu ni wapi?
Nimewaambia. Ni hapo.
Kalungu ni wapi?
Narok ndani.
Acha kutudanganya, hiyo ndio kitu tunachukia.
Ai, msiniue.
Eh?
Msiniue. Nimechoka tafadhali.
Ati umechoka?
Niachilie tafadhali.
Hivyo ndio tutafanya wiki mzima. Kama
Nimechoka.
Hivi ni wiki mzima.
utuambii pale pasa hivyo ndio tutakuwa.
Nimechoka ndugu yangu. Nimechoka ndugu yangu.
Buda, Karungu iko hapa.
Sasa mimi
Mmemfungia wapi kwa hiyo hapo Karungu?
mnanitesa hivyo na kuna wakubwa jameni.
Ati?
Ndio hiyo tunaanzia nyinyi.
Kuna wakubwa.
Amefungwa kwa mti.
Sasa mimi nitakuonyesha
Oh, najua.
Amesulubishwa.
aje?
Kwa mti.
Nitakuonyesha aje? Nitakwambia aje kuna wakubwa.
Mbona huyu msichana?
Fata, fanya hivi.
Mmemfanyia nini huko?
Najua.
Fata mkubwa mmoja, tafuta mkubwa mwingine, alafu tukiwa wawili ndio alafu tusaidiane
Trust me, najua. Mulete
Hapana, tunataka wewe
tuwaonyeshe.
Baba Shiro tuseme ukweli.
utudirect huko.
Wewe peke yako.
Baba Shiro?
Eh, hata
Baba Shiro hakuji. Unaona hiyo mdomo alikuwa nayo?
tutasema.
Unaona mdomo alikuwa nayo?
Aya nani?
Hakuji hapa.
Aya.
Baba Shiro sasa anaimba.
Unaona vile mlikuwa mnafungia vijana huko ndani?
Anaimba.
Hallelujah.
Baba Shiro sasa anaimba song zote.
Anaimba hallelujah.
Baba Shiro sasa anaimba.
Hallelujah.
Ameanza kutolewa kidole moja baada ya ingine, unasikia?
Na si ungemleta hapa tukwambie kila
Karungu na nimejua Karungu.
Na pasta.
Si amechanganyikiwa ameniambia jina.
Hey.
Karungu gani? Ni Karungu moja najua.
Kalungu gani?
Hiyo maji iko wapi?
Eh, Narok bwana ndani.
Eh?
Msinimwagie maji tafadhali.
Tuambie ni Karungu gani?
Utaongea?
Tafadhali.
Itabidi tumeenda kuangalia hapa.
Tafadhali lazima muende kuangalia.
Itabidi tuende tuangalie.
Itabidi tuende tupitie hapo tuone.
Eh, kuangalia hapo.
Bran.
Nyamaza tuangalie kuangalia nani? Eh?
Bran, tusi waste hata time. Funga hao watu. Funga hao watu, ita security.
Hapana, zile stika tuliambiwa tuweka hapa nje na Pastor Manyuru.
Eh.
Hawawezi toka hapa. Hata nikiacha mlango wazi. Hawawezi toka hapa.
Hakuna mahali.
Hakuna place mnaweza enda, nitafungua hapa, sifungi. Unasikia? Sifungi hapa.
Unaangalia nani hivyo? Toka hapa. Songa huko.
Naringa vile mnaturingia, mnatutesa na wana.
Buda. Eh? Fanya aje?
Twende tucheck huko Karungu. Uko na
Hiyo forest ni.
Bran, wacha niitishe Uber.
Huko ni riski.
Wacha niitishe Uber. Twende tu tuangalie. Kwani si tunaenda tu kuangalia?
Hapo watu hawapitangi hivyo.
Kwa nini?
Manyinyi hata tu.
Nyamaza, sitaki kuniongelesha, umesikia? Sitaki kuniongelesha. Kaa hapo chini.
Brian, kitu yenye nataka tufanye, twende tuangalie kwa umbali.
Eh?
Tuone kama tu kwa umbali tu. Tu view kutoka kwa umbali tuone kama kuna kitu yote. We.
Eh.
Karungu side gani?
Karungu, Karungu mkifika Narok ni Karungu, lakini mkuwe na security kubwa.
Side gani? Kwa nini?
Juu security yetu ndio kubwa sana
Kuna nani huko?
Tunaenda na maji.
kuliko.
Kuna nani huko?
Kuna watu wengi, timu karibu, kuna timu ingine kubwa iko huko na inachunga watu hapo.
Umetoboa siri yake.
Lakini hawezi fika huko.
Nyamaza.
Hawezi fika hata kama nimetoboa, hawezi fika.
Ati hatuwezi fika.
Hawezi fika.
Wanajifanya.
Security
Simuende mkufe.
Fanya aje? Si unyamaze.
lazima mchukue security kubwa.
Mtarudi.
Eh.
Fanya aje?
Lazima mchukue security kubwa, hiyo ndio ukweli nawaambia. Kama hamuna pesa, hamuna damu, lazima mchukue security kubwa.
Ama mtafute deputy wa Yesu ama Yesu mwenyewe.
Sasa hivyo.
Amwende na Biblia na mrudi hapa.
Hiyo ndio inaweza wasaidia.
Mtararuliwa mpaka manguo. Tarudi hapa na maboxer.
Tumeelewana? Hiyo ndio inaweza wasaidia.
Tajua mjui.
Chumi mwenyewe sisi wenyewe
Vile mmetutesa.
Funga mdomo.
ni wadogo.
Hmm?
We. Atumesema huko kuna security. Kuna watu wangapi wanachungana huko ndani?
Kuna security kubwa.
Kuna security kubwa.
Na tuko na powers.
Watu karibu 100.
Kaingo anajua pastor ako huko. Amefungiwa huko.
Anajua siendi mkubwa wetu anajua, akose kujua kivipi? Na sasa nyinyi convoy yenu lazima ikuwe kubwa. Kama hamuna convoy kubwa na hamjiamini, wachana na hiyo story, muanze siku nyingine tena. Hivyo ndio naweza waambia. Juu hiyo story ni ngumu, lazima mchipange, mjitolee vumbi na mali ndio mpate pasta. Hivyo ndio nawaambia.
Buda, Mungu yuko.
Brayo.
Kenda hivyo.
Mtu si sura anafanana na Baba Shiro. Kwani mko related na Baba Shiro?
Mimi sura zetu zinabadilikanga. Zinabadilikanga.
Anyways, hiyo hata sio story yenye tunafaa kuwa tunaongelelea discuss, but we Brian, fanya aje?
Kuja tuongee hapo nje kwanza.
Twende tuongee.
Tuongee huko nje kwanza.
Twende tuongee.
Nyinyi lazima mtatuambia kila kitu. Nataka pastor within 2 days. Hii kitu unatuambia juu.
Songa.
Toka, toa, toa, toa miguu hapa.
Toa miguu. Toa miguu hapa.
Toa miguu hapa. Twende, twende.
Yako ni gani?
Nimekaa. Nataka nikimbie.
Nini?
Nikimbie.
Kimbia ukienda wapi? Si ujaribu kutoka hapa uone, sifungi. Jaribu uone. We.
Siku nitakufa wewe.
Nani? Acha nikuje uone. Hello, hello, hello guys. Of course, we are your favorite guys. I know you love us so much and also we love you. So, niko hapa na director. Leo mnaona it's so late. It's so late, but we have to do what we were sent to do. Najua wengine wenyu nimeona comments wanasema nimelegea ama nimekaliwa kwa njia moja ama ingine, but it has a reason, everything has a reason. You know, si lazima kila siku kuwa ukipiga mtu alafu upate information kutoka kwake. Sometimes unajirudisha tu chini kiasi, usikie kama mta levelize pale pamoja na kuambie. Na for sure nawaambia, venye mmeona hiyo video, venye mmeiangalia, tumepata some kind of information, tumejua place moja yenye pastor anaishi.
Tumeweza kupata hope kiasi.
Place pastor.
And hiyo hope goes a lot way because before hatukuwa na any clue or any information, but saizi tumepata some clue. And Brian, yeah, I know kwa comments watu wanasema we should involve other pastors, security wengi, sijui tuende kwa mapolisi. You should know that kuinvolve other people means putting their lives at risks. Na hii ni mtu ajitolee na kutafuta mtu hivi ati kumwambia akuja deal na hizi vitu na masaa zake pia ako nazo, anataka kufanya vitu zake, ni kazi ngumu.
Ai, ni madili hawezi kubali. Hauwezi.
Na kama venye mmeona tuli involve one person, Pastor Evans, na mnaona chenye imemfanyikia.
Mwangalia place yako sasa hivi. Alafu another thing,
So yeah.
huwezi toa Pastor Ezekiel place yako umlete kukuja paka hapa. Unaona? Kenye utafanya ni kucommunicate na yeye, akupee maybe anointing oil na yeye aendelee tu kukuombea. So si tunamuexpect akuje paka hapa.
And
And another thing, the only pastors you can access ni hao wadogo wenye kwa hapa.
wako hapa.
Ni mdogo, si ati ni mdogo kwa sababu ako na imani yake iko chini. Hapana. Ni mdogo kwa sababu ana resources za kufanya hiyo church yake ikae kubwa, but ni pastor kama pastor mwingine.
Za kufika hapo. But kitu yenye iko ni the word of God ni moja. Imata ni pastor mgani anakuja kukupea, bora ikuwe ni pastor mwenye ako na imani.
Word of God ni moja. Biblia ni Biblia. Hivyo the only thing hapa ni faith na ni faith na ni faith. Sasa kenye iko ni you continue praying for us, na sisi side nyingine tupambane kabisa, na pia sisi pia tukuwe na imani. Hiyo maombi yenu ndio inatusaidia sisi. Kama unataka watu, nyinyi ndio watu sasa.
Guys, we've always had your support ever since the start. Hata kama venye mliona leo tulikuwa karibu kukosana na Brian kidogo, but hiyo ni spirit of confusion inajaribu kutuingililia, na ikituona tukifalter itatuona we are weak and we cannot fight the battle. So pia nyinyi mkianza kufalter on us, we are losing this battle to the devil.
Maze.
Na ni hivyo ndio tunaenda kabisa. We still need your support and your back and back us.
Please, don't give up. Don't give up on us. Don't give up, maze. Continue praying for us. Insist, maze. At least hii naona tunasonga step moja baada ya ingine. So tomorrow tuko njiani tukielekea the place that we were told tuende kuangalia kitu. Sitaki kusema hii jina hapa nikirudia rudia kwa sababu naweza enda hapo pata amehamishwa. So kesho tuko kwa safari kuenda kutafuta hiyo place kwanza, tuichunguze, tujue kila kitu venye inaendelea hapo, ndipo sisi siku tutaamua kuendea pastor, tunamwendea once and for all. Tulete pastor wetu back, akuje atusaidie sisi kwa kiroho na pia asaidie watu wengine ambao walikuwa wanataka usaidizi wake. So guys,
Tumesikia mawaidha yenu and we understand, mnataka tuko na a lot more people backing us hapa on set. And for hiyo mission ya pastor tutajaribu our level best, mtu mwenye ataweza akajitolea. Juu hii sio kitu yenye mtu unaenda kumforce ama unamlipa.
Ni kurisk maisha mazee.
Ni kurisk maisha na risk, but tutajaribu ku try our level best, tujaribu ku seek help from other people. Tukipata sawa, tukikosa tutajitolea si wenyewe, juu otherwise hatuwezi muacha ati juu tumekosa watu.
Another thing, sahi mapasta hata wananipigia simu, they are more than 30 sasa hivi. Si wenye najua, wenye mafans mnanipea more than 30. So hata wao wanaelewa na nimewaeleza. Kazi yao ni wananiombea, wananipigia simu asubuhi, wananipigia simu jioni, wananiuliza venye inaendelea na wanaomba. That is what we need.
Hatuwezi ingia set zote kila mtu aonekane sura yake na familia zao zikuwa at risk. Si fiti. Acha kwanza tukae sisi peke yetu kwa sababu washatuzoea sisi. Sisi kutumiza wanaumiza tu watu wawili, lakini tukianza kuweka watu wengine hapa, kuna watu wako behind the camera wengi sana. Unaona? But hatutaki wa involve hapa mbele. Acha wafanye kazi kama hawajulikani. Ndiposa hata wa risk maisha zao. That's what we are doing.
Yeah.
Yeah. So it's late night. As usual sisi hatuwezi enda kulala. We are fighting day and night to make sure kila kitu imekuwa tu sawa, because there's a lot more that is coming.
Yeah.
So guys, what we need from you just your support. Be with us and all will be okay. Mimi nimeamua liwalo na liwe. Kama ni kiama kisimame tu. Yani kine kuna kinakuwa, lakini kenye iko don't lose trust on us na msituachilie kwa njia yote ile. Share the video, like the video, comment. Comment zenyu mimi nazipitia zote, hata katika 1000 nitaziangalia moja baada ya ingine, ndiposa nipate kujua idea of what I'm supposed to do next. So iweka hapo chini, it's worth it for sure.
Guys, Guys, chenye hamjui ni your support comes a long way. Pia nyi mkianza kutugeuka, pia sisi your support imetuback, imetupush, ndio inatudrive almost the whole day.
Yeah.
Pia nyi mkianza kuturuka, tuna lose it kiasi.
You are the
Pia sisi tuna lose that energy.
You the only friends that I have. You the only family that I have. You everything to me. No, you everything to me. So if you that maybe unataka ku step one step back, maze na feel niko tired kwa roho yangu hapa ndani. So guys, kaa na mimi mwanzo hadi mwisho. Kila kitu itakuwa tu sawa na kila mtu atapata haki ambayo ni yake.
Naam.
Yeah, so acha turudi tuende tushughulikie mawili matatu, tukipanga safari ya kuelekea place tumeambiwa pastor yupo, tuone kwa kweli kama yuko huko ama bado tuwapimwa sisi. Another thing, director, before nitoka hapa, nimetafuta nyumba ingine huko, nimeweka watu kama watatu. Nataka tutoe yule mama huko ndani, aende akakae huko. Sitaki watu wakae pamoja sasa, kwa sababu tunawacha pamoja, kuna vitu ambazo ni kama wanazizungumza zenye kivyao.
Kivyao.
Another thing, hatuwezi weka hidden camera sasa hivi. Washajua.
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 Washajua hiyo. So nataka tuwatenganishe, tuwahoji mmoja baada ya mwingine, ndiposa tutapata habari sahihi, kwa sababu niona ana distract sana. Ana distract sana. So nataka akue kando, tuongee na huyu Kairo, the second in command, atuelezee ni nini inaendelea.
Huyo mama ana distract too much.
Kama ni kumfinya, tumfinye hata off camera, lakini tumfinye design yenye atatupea information.
Proper.
But kwanza acha tutaenda hapo place tuliambiwa, kwanza tuangalie kama pastor yuko huko, lakini kama hayuko, buda, sasa kenye kinakuwa naacha kikue basi.
Acha ikue.
Yeah. So guys, please be with us as usual, subscribe, like, share and also comment. Tuonane kesho tujue venye itakuwa. Kama uko Kenya ama Afrika, usiku mwema. Kama uko huko kwingine, kama umeamka basi uwe na siku njema. Nice moments to every person and I love you so much. Don't forget that. See you in a bit.